Ni siku ambayo husherekewa kila mwaka hapa nchini kuwakumbuka mashujaa ambao waliiwezesha nchi kupata uhuru mbali na mashujaa wengine. Mwanahabari wetu Cecilia Lubanga aliweza kumhoji mtunzi wa nyimbo za kizalendo Mwalimu Thomas Wesonga ambaye anafahamika kwa nyimbo kama vile Tawala Kenya, Heko, Twashangilia Kenya na kadhalika. Hii hapa andalizi hiyo.
Kila mwaka tarehe 20 mwezi wa Oktoba, taifa la Kenya linaadhimisha sikukuu ya Mashujaa kama kumbukumbu ya waliopigania uhuru miaka 1960. Wengi wametunga nyimbo za uzalendo, wakiwemo Mwalimu Thomas Wesonga, mtunzi wa nyimbo za uzalendo tangia mwaka wa 1974.
Kama shujaa ni shukrani kwangu kubwa na pia ni juhudi zangu katika kujivunia nchi yangu.
Wesonga anajitambua kama shujaa kwani nyimbo zake zimesalia kutumika wakati wa sherehe rasmi nchini tangia miaka 1980.
Unasikia nyimbo nyingi kama Tuishangilie Kenya, kama Heko Jamhuri, kama Twajivunia Kenya, kama Tawala Kenya wakati wa Moi na nyingi zaidi ya wakati huu na uongozi.
Tawala Kenya Tawala ni wimbo ambao unatambulika nao kwani anaashiria umewaleta Wakenya wengi pamoja.
Kitu ambayo ilinichochea ni uzalendo, yaani kwa sababu nilikuwa naona kama majirani wetu wengine walikuwa na shida, walikuwa na vita vita kati yao wao kwa wao, na kitu ambayo tulikuwa tunagundua ni kwamba ni ukabila na utengano. Kwa hivyo tuliona hiyo ndio ilinifanya nianze kufikiria mimi ninaweza kuhimiza watu kwa njia gani, na Mungu alinipatia kipawa ya uundaji wa nyimbo, ndio nikaimba nyimbo hizo na nikaona wananchi wakapenda.
Kiadhimisha sherehe ya Mashujaa ya 59, Mwalimu Wesonga anawasihi wasanii kuendelea kutumia talanta zao kuwaleta Wakenya pamoja na kuboresha utangamano baina ya tabaka tofauti.
Upande wa muziki wengi wametoka kwa juhudi zangu, kwa sababu walikuwa wanafuata, wanasema mimi ndio mentor yao. Kwa hivyo wengi ambao wako katika uimbaji sasa wamefuata hiyo, na ninawaambia kwamba kitu ambao wawe na subira, wasiwe watu wa kufikiria juu ya pesa sana kutafuta, kwa sababu nimeona kama wengine wanaangalia nitapata nini, lakini kwanza ufikirie wewe utafanya nini kabla hujapata nini, ili wewe mwenyewe unaweza kujitolea utumikie watu, watu wafaidike, ndio wewe pia upate kitu. Bila amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Kwa hivyo tunataka tu tuendelee kujumuika pamoja na katika uongozi mpya, ili kila mtu afanye kazi yake na tuwe na amani na nchi iendelee zaidi.
Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.